Waziri wa fedha katika kaunti ya Nyeri, Robert Thuo, anasoma bajeti ya kaunti ya Nyeri ya mwaka wa fedha wa 2021/2022. Nyeri inajiunga na kaunti nyingine zinazoendelea kusoma bajeti zao. Martin Munene anatueleza mengi kutoka kaunti ya Nyeri.
Na bajeti ya mwaka huu ni bajeti ya takriban shilingi bilioni 8.1, ikiwa ni ongezeko ya zaidi ya milioni 600 kutoka bajeti ya mwaka uliopita. Na mwaka huu sijui ama itakuwa kama mwaka uliopita, maanake mwaka uliopita waliwekea mkazo sana masuala ya afya na masuala ya miundo msingi. Na nataka tu tuweze kuzungumza na mmoja wa wajumbe ambao wamekuwa katika shughuli ya kutengeneza bajeti hii tuweze kujua ni yapi ambayo wametilia sana mkazo mwaka huu. Karibu sana, nataka uniambie unaitwa nani kwa kifupi na unieleze labda ni mambo gani ambayo umetilia mkazo sana katika bajeti hii.
Kwa majina mimi naitwa Michael Karumba, mwakilishi wa wadi ya Endarasha Mwiyogo. Tumeweza kupa kipaumbele idara ya afya sana na ambayo tumeweka takriban bilioni 2.5, na pia tukaweka pesa ya ujenzi wa maabara takriban milioni 294. Pia tumeangalia kilimo biashara ambayo tumeweka milioni 478, na tumeweza pia kuangalia idara ya barabara ambayo tumeweka pia nusu bilioni. Hizo ndizo idara ambazo tumepatia kipaumbele sana sana.
Na kuna swala la biashara, labda watu wamejua biashara nyingi zimeathirika sana na COVID-19. Kuna mpango ambao mko nao kuweza kushikilia watu hawa biashara?
Tumeangalia wanabiashara kwa vile tumejua wamekuwa na changamoto kwa sababu ya hii ugonjwa ya COVID, na vile tumejadiliana kama bunge ni kuwa tutakuwa tukielekeza executive waweze kuwapa waivers ama wasiongeze zile ushuru wanatozwa.
Naam, asante. Haya, na tunatarajia kwamba Waziri Robert Thuo ambaye ameshikilia wadhifa kama waziri wa afya, waziri wa fedha samani katika kaunti hii ya Nyeri ataweza kufika wakati wote hapa katika bunge hii ya Nyeri ili aweze kusoma bajeti hiyo, na pia tunatarajia Gavana Mutahi Kahiga atakuwa pamoja naye na viongozi wengine katika serikali hii ya kaunti ya Nyeri. Lakini la msingi ni kwamba wakazi wa Nyeri kufikia hele jioni leo wataweza kujua ni ipi ambayo ama ni fedha zao ambazo zimetoka katika serikali kuu na kwingineko zitaelekezwa wapi kwa muda wa mwaka mmoja ujao. Kutoka kwangu narejesha kwa studio, mimi ni Martin.